Ligi Kuu Soka Tanzania Bara yote wakikusanya alama 12 na magoli 8. Hawa nazungumzia Young Africans ambao wanaendelea kufanya vyema kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu toka umeweza kuanza, wakiwa wamecheza michezo minne hadi hapo jana dhidi ya Pamba Jiji FC, ambapo licha ya maneno mengi kuzungumzwa, lakini wao wanachokifanya ni kukusanya alama tatu muhimu katika michezo yote ambayo wanaweza kutana nao, licha ya kwamba kumekuwa na up and down ambazo zinazungumzwa kwa kiasi kikubwa kutokana na trend ambayo wao wenyewe waliweza kuitengeneza. Yanga hawashindani na timu yoyote, bali wanashindana na Yanga yenyewe kwa yenyewe, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Yanga ndio ambao walitengeneza zile rekodi za kufunga magoli mengi katika timu mbalimbali, mechi mbalimbali, hasa msimu uliopita 5G nyingi zikiweza kuhusika, lakini hivi karibuni wameanza kwa ushindi mwembamba kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho kiliibua wadau mbalimbali na mashabiki wakizungumza nini hasa kipo katika klabu ya Yanga. Lakini mambo yamekuwa mazuri dhidi ya Pamba Jiji FC. 4G imeweza kusimama hapo jana, magoli ya kwake Ibrahim Bacca Abdullah ambaye ndo alianza kufunga goli, lakini akafuatia Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty, baadaye Maxi Mpia Nzengeli akafanya kwake na Kennedy Musonda akaja kumaliza ule ukurasa wa 4G hadi dakika 90 za mchezo zinaweza kutamatika, mambo yakawa vizuri kwa upande wa Young Africans ambao jumla ya idadi ya magoli kutoka 4 ikafika jumla ya idadi ya magoli 8 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao wako nao, na clean sheet pia zinaendelea kuongezeka kwa upande wao. Mambo yako vizuri. Ligi inaendelea kuchangamka kwa namna yake kutokana na vilabu kuonekana bado vinapambana kila mmoja kuhakikisha kwamba anaondoka na alama tatu katika kila michezo ambayo wanaweza kukutana nayo. Itakuwaje? Nani atadondosha alama? Nani atapoteza mchezo katika vilabu hivi vikubwa ambavyo vyote malengo yao makubwa sasa hivi ni kuweza kupambania kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kila mmoja akionekana na uhitaji mkubwa katika jambo hilo. Tujuze maoni yako, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.